Na Mwanahamisi Hamadi.
Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu za Nipashe. Karibu basi, kwani kuna mengi ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali, lakini kwanza kama kawaida tunaanza na yaliyomo.
It is not a transfer but a collaboration which is encouraged and which holds true regard to the mandate given to both of us.
I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full.
Sakaja atia saini mkataba wa ushirikiano na serikali kuu kuendesha baadhi ya majukumu ya kaunti ya Nairobi.
Nimekuja hapa kutoka asubuhi, nimekuwa stranded, nothing is moving on.
Kenya Aviation Workers Union would like to call off the strike action on terms that have been agreed.
Wafanyikazi wa viwanja vya ndege wasitisha mgomo, usafiri wa ndege ukirejea kawaida baada ya kutatizwa siku nzima. Washukiwa watano wa ujambazi wateketezwa hadi kufa baada ya kuiba zaidi ya shilingi milioni 1.2 huko Kericho. Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Yvonne Atieno aliyejitwika jukumu la kuwatetea na kuwapa mwelekeo wajane katika kaunti ya Homa Bay. Naam, karibu basi tukupashe tuliokuandalia nikiwa na mwenzangu upande wa pili Liz Otieno. Na tunaanza Nipashe na taarifa kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hatimaye ametia saini mkataba wa ushirikiano na serikali ya kitaifa ambayo kwa sasa itatekeleza baadhi ya majukumu yake. Mkataba huo utakaoanza kutekelezwa siku 18 kuanzia leo utaipa kaunti ya Nairobi shilingi bilioni 80 zaidi kuimarisha sekta mbalimbali. Na kama Stephen Leto anavyoarifu, Rais William Ruto na Gavana Sakaja wanasema hatua hiyo itasaidia kuimarisha pakubwa huduma za jiji kuu.
Katika hafla iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi na kuhudhuriwa na wahusika mbalimbali, kaunti ya Nairobi hatimaye imesaini mkataba na serikali ya kitaifa kushirikiana katika ufadhili na utekelezaji wa baadhi ya majukumu katika jiji la Nairobi.
Allow me to first confirm that we've had tea. The last time such a document was signed, a similar one, people had had other things.
Katika mkataba huo kumebuniwa kamati ya uongozi itakayoongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kama mwenyekiti na Johnson Sakaja kama naibu wake. Kamati hiyo ya uongozi imewajumuisha wanasheria wakuu pamoja na mawaziri wa usalama, fedha, ardhi, mazingira, maji na kawi. Mkataba huo aidha umempa gavana wa Nairobi nguvu za kusimamia utekelezaji wa miradi, huku kamati yake ikitakiwa kufanya mikutano mara moja kila mwezi. Kamati yake itawajumuisha makatibu wa wizara 7 husika na wawakilishi kutoka afisi ya rais.
There is no transfer of functions happening. For the avoidance of doubt, I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. The governor and his team must run the city of Nairobi. But I have an obligation as the President of Kenya to assist the city of Nairobi.
This is not a transfer of functions as happened during the NMS time, which was a misadventure that left this city with a 16 billion shillings pending bills whole and which did not augur well with the true spirit of devolution. It is not a transfer but a collaboration which is encouraged and which holds true regard to the mandate given to both of us by the people of Kenya and the citizens of Nairobi.
Rais William Ruto akitetea mkataba huo akisema kuwa japo kaunti ya Nairobi inapokea mgao wake kama kaunti nyingine, majukumu na nafasi ya Nairobi kama jiji kuu yana mahitaji ya aina yake.
With an initial quantified capital package of everything that I have said, amounting to 80 billion across priority sectors, this structured partnership is designed to deliver measurable impact and expand opportunities for all in Nairobi County.
With a population of close to 7 million residents and with the city growing year on year, The equitable share from the division of revenue that provides resources to all the counties as well as our own source revenue can never be enough for the demanding needs of a capital city of the stature that we aspire to be.
We have to do much more for Nairobi, for this country, for the capital city. And we have to go beyond the comfort zones that have been there.
Rais Ruto aidha amesema kuwa mkataba huo umefanyika kulingana na sheria ambayo inaipa serikali ya kaunti nafasi ya kushirikiana na serikali ya kitaifa bila kuhujumu katiba.
Since the enactment of the Urban Areas and Cities Act in 2012, this cooperation agreement is 14 years late. It should have been in place with the advent of devolution.
Mkataba uliotiwa saini leo ni wa kipindi ya miezi 24 na upande mmoja unaweza kujiondoa kwenye mkataba huo kwa kutoa notisi ya miezi 6. Kwa sasa mkataba huo utaelekezwa katika bunge la kaunti ya Nairobi na baadaye kushirikishwa umma kabla ya kuanza kutekelezwa. Yote haya yakipaswa kufanyika chini ya siku 14.
We're committing to make Nairobi work because lazima i work. Singapore, here we come.
Kulingana na serikali kuu na serikali ya kaunti, mkataba wa leo ni ushirikiano tu ili kuhakikisha kwamba jiji la Nairobi limeingia katika ligi ya jiji nyinginezo duniani nzima. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Ikulu ya Rais, Nairobi.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba muungano wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege humu nchini umesitisha mgomo uliokuwa umeingia siku ya pili hii leo. Hatua hiyo inafuatia makubaliano yaliyohusisha wizara za uchukuzi, leba na wasimamizi wa halmashauri ya viwanja vya ndege. Katibu mkuu wa muungano huo Moss Ndiema amewaagiza wafanyikazi waliokuwa wakigoma kurejea kazini, huku siku ya pili ya mgomo huo pia ikishuhudia kutatizwa kwa huduma katika viwanja vya ndege, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Kwa siku mbili sasa, uwanja wa JKIA na viwanja vingine vya ndege nchini viligeuka na kuwa makao ya muda kwa mamia ya wasafiri. Mgomo wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege ukisitisha safari za ndege nchini na nje ya nchi kwa zaidi ya saa 6. Wasafiri waliokuwa wakielekea mataifa mengine walisalia nje ya eneo la kuabiri ndege. Wale walioandamana na wasafiri wasijue jinsi hali hiyo itatatuliwa.
Tulikuwa tunafaa ku take off at 2:10, so that means checking ilikuwa inafaa kuwa like 2 hours earlier. But since tumefika tukaambiwa hatuwezi check in since kuna ni kama kuna an ongoing strike.
Nimetoka Eldoret, nilikuwa naenda Dubai kwa shughuli za kibiashara. It will really affect me because I had booked my hotel, nilikuwa nimebook kila kitu. Okay, my customers will be also be affected.
Baadhi wakilazimika kutafuta njia mbadala ya usafiri ili kuendelea na shughuli zao.
We arrived last night from London and we got here. We didn't get a text or anything, which is a bit frustrating. We're just here for holiday to see family. And yeah, we're now getting a bus that's going to take 8 hours down to Watamu. So it's just really messed up a lot of our travel plans. But luckily we've met really nice other tourists as well, so we're going to do it together.
Dakika chache baada ya saa 7 mchana, suluhu ya mgomo ilipatikana. Maafisa wakuu wa muungano wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege wakitangaza kusitishwa kwa mgomo huo.
We are happy that we've had very successful consultations and engagement, bringing together both KCAA management and KAA management. And in effect, Kenya Aviation Workers Union would like to call off the strike action.
The ministry wishes to inform all travelers and air operators that it has been agreed that the airport operations be resumed to normalcy immediately.
Miongoni mwa makubaliano yaliyoafikiwa ni ile ya kuruhusu wafanyikazi wa KCAA walioko gredi za 4 na 5 kujiunga na muungano. Walikubaliana kutatua masuala mengine kupitia Wizara ya Leba. Wakiwa wamesitisha mgomo, juhudi sasa ni kuhakikisha kuwa shughuli za kawaida zinarejelea katika viwanja vya ndege humu nchini na kuwa maafikiano yatatekelezwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Na kwengineko ni kwamba mashirika ya kijamii yanayohusika na uangalizi wa uchaguzi yametoa tahadhari kuhusu ghasia na fujo zinazoshuhudiwa kwenye mikutano ya kisiasa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu. Kwenye kikao na kamati ya bunge kuhusu uangalizi wa katiba, mashirika hayo yalielezea hofu kwamba wanasiasa wameanza kampeni mapema kinyume na kanuni za uchaguzi. Seth Olale anaarifu mengi.
Mashirika haya yakiongozwa na Transparency International yanaonya kuhusu fujo zinazoshuhudiwa kwenye mikutano ya kisiasa karibuni. Chini ya mwavuli wa Uchaguzi Platform, wanasema wana wasiwasi mkubwa kuhusu kuchipuka kwa makundi ya vijana yanayovuruga mikutano ya kisiasa.
And we want to challenge the government and those in authority. A democratic competition should be allowed to grow in our country and not hindered by senseless violence against innocent wananchi.
Mashirika haya yakielezea kamati ya bunge kuhusu utekelezaji wa katiba kwamba kampeni za mapema zinazoshuhudiwa nchini ni kinyume na sheria.
But we are not taking into account where that money is coming from, how much is being spent, what it is being spent on. And now we've also been talking a lot about the issues of violence in the campaigns, the issue of payment of goons, the problem of voter bribery, vote buying, ID buying, all these things are happening.
Aidha, ukaguzi wa orodha ya wapiga kura nchini na kupitishwa kwa sheria kuhusu udhamini wa kampeni miongoni mwa vyama vya kisiasa ni mojawapo wa maswala ambayo wanasema yanastahili kuangaziwa kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu mwakani.
NADCO had recommended about 9 bills. Only one has been presented to Parliament. So we have some bills amending the Election Act. We have some bills amending the Political Parties Act. We also have some bills amending the Election Offences Act. But there are many others that are also being worked on.
Haya yanajiri huku tume ya IEBC ikisema kwamba inahitaji zaidi ya shilingi bilioni 60 ili kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Tukiangazia mengine ni kwamba mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi amejipata taabani kufuatia matamshi yake alipodai kwamba bunge limenadiwa kwa serikali. Kwenye kipindi cha Daybreak hapa Citizen, Kibagendi alimshutumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na manaibu wake akidai wanaharibu na kuvuruga bunge la kitaifa. Spika Wetangula aliyekerwa na matamshi hayo alimfurusha bungeni na kuamuru asiruhusiwe kwenye vikao vya bunge na kamati hadi pale atakapoomba rasmi msamaha.
This lady that has strategically refused to come to the studio, Honorable Gladys Boss Shollei, who together with the speaker, listen to me, look here, who together with the speaker have handed over Parliament to become an appendage of State House.
No, surely, Mheshimiwa Kibagendi,
These people, when this gentleman comes here to say Honorable Mbui should come up with a motion to debate, he is the person who knows what they do in Parliament. These are the people who get bribed by this system to help this government get away with everything.
So for you as a member of this house, first to say the house has been auctioned, then you have no business to sit in an auctioned house. So what, and this is not a matter I'm going to invite the member to explain himself, because I saw and heard with my own eyes and ears. So Honorable Kibagendi, you will be excluded from the sitting of this house until you bring a properly worded apology, not to me. I'm used to being insulted, to the house.
Na jioni ya leo darubini yetu inaelekezwa katika kitendawili cha uhaba wa walimu na idadi ya walimu wasiokuwa na kazi ambao wamelazimika kugeukia kazi nyingine ili wajikimu kimaisha. Mmoja wao ni Elijah Ombuki aliyehitimu na shahada ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, lakini sasa ameishia kuendesha bodaboda ili kukidhi mahitaji yake maishani. Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaarifu kuhusu masaibu ya mwalimu huyo anayewakilisha zaidi ya walimu 300,000 wasio na ajira.
Kwa takriban miaka 8 sasa, Elijah amekuwa akiamkia kazi ya bodaboda jijini Nairobi.
Ni kazi ambayo amelazimika kuifanya ili kukidhi mahitaji ya familia yake. Kila siku anafika hapa katika kituo hiki cha Odeon ambapo atawasafirisha wateja mbali na kuwabebea mizigo. Elijah ambaye ni yatima alianza masomo yake katika eneo la Kisii kabla ya kufadhiliwa masomo katika shule ya Lenana na hatimaye katika chuo kikuu cha Nairobi alipojifunza taaluma ya ualimu akiwa na matumaini kwamba angepata kazi ajisaidie pamoja na familia yake. Lakini mambo hayakwenda jinsi alivyotarajia.
Currently, because of lack of an opportunity, employment is becoming extremely difficult. So I had to make another plan, getting a boda boda, having skills, having a license. I started operating boda boda to earn a living.
Miaka 4 iliyopita Elijah alifanikiwa kupata ajira kama mwalimu wa sekondari msingi, lakini marupurupu ya chini ya shilingi 17,000 hayangeweza kukidhi gharama ya maisha yake jijini, hali iliyomwacha na msongo wa mawazo. Anasema alilazimika kusitisha kazi kwa muda ili ashughulikie afya yake pamoja na kushusha hali yake ya maisha.
So after writing that letter, I said, of course I was passing through depression. I had a lot of migraines. I knew it is related to this stress. So I had to excuse myself and terminate the contract. Then I recover after some time. I come back and resume. I applied in May. I was also picked. I passed through all the processes.
Aliporejea mwaka jana na kujaribu tena kutafuta ajira kutoka kwenye tume ya kuajiri walimu TSC, aliambia kwamba nafasi haikuwepo tena. Sasa Elijah anasema hana budi ila kuendesha bodaboda. Hata hivyo, anasema anatamaushwa akiona barua za ajira za TSC zikipewa wanasiasa wanaozitumia kama vyombo vya kampeni, huku yeye na takriban walimu 300,000 wakiwa bado hawana ajira.
We are training learners to be responsible adults. So when you just dish out letters to maybe unqualified people or just anyone else, as long as they have TSC number, they have not met the criterion of being selected to be a teacher. It's something that hurts.
Hata hivyo, Elijah anasema kwamba hatakata tamaa na ana imani kwamba siku moja bahati yake itageuka na atapata fursa ya kuwa mwalimu. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Kuna mwalimu mmoja hapa ameniandikia na niambia, Mwanahamisi, hata sisi ambao tuko kazini hatulipwi vizuri, balaa tupu. Natumai kwamba wizara husika imesikia na itaweza kushughulikia kadri inavyostahili. Tukiangazia mengine ni kwamba washukiwa watano wa uhalifu walioshukiwa kuiba shilingi milioni 1 kutoka kwa mweka hazina wa chama kimoja eneo la Sion Sigowet, kaunti ya Kericho, wamepigwa na umma hadi kufariki. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi eneo hilo, washukiwa walimvamia mweka hazina muda mfupi baada ya kutoa fedha kutoka benki moja katika eneo hilo. Wakazi waliojawa na hasira waliwazuilia kutoroka huku gari walilotumia likiharibiwa vibaya. Polisi walipata bunduki bandia na nambari bandia za usajili wa gari katika eneo la tukio ambalo kwa sasa linachunguzwa.
Hii incident imefanyika saa 4 hivi ikielekea saa 5 ambapo tulisikia mayowe ikitoka pale kwa lami.
Wajambazi alishika mtu kwa moroni akakimbiza akaleta pande hii.
Sasa tunaambia vijana wasijaribu kufanya kitendo kama hii. Si kila mtu amejionea vile walifanyiwa mbaya.
Hii watu watano walikuwa kwa ile group ilikuwa inahangaisha watu wakati wa Krismasi. We've been trailing them from last year December.
Na tukiangazia mengine tuliokuandalia usiku wa leo ni kwamba Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kuimarishwa kwa mafunzo ya kijasusi barani Afrika ili kukabiliana na changamoto za kiusalama. Akizungumza katika hafla ya kwanza ya kufuzu ya Chuo Kikuu cha Ujasusi na Utafiti humu nchini, Rais alisisitiza kwamba utandawazi ndio suluhu ya changamoto nyingi za kiusalama zinazochipuka barani Afrika. Kwenye hafla hiyo, majasusi wa kwanza barani Afrika walifuzu chuoni humo.
Akina mama of Tanzania and the Republic of
This occasion stands as a testament to the remarkable strides this institution has made since the award of its charter on 5th November 2025.
Now we have more targeted intelligence-led operations taking place in our country because of the capacity and the ability of our National Intelligence Service. And we support this university, Your Excellency, and we believe that it should be expanded to accommodate other sectors.
This institution must focus on what has been said, African solutions for African problems, so that progressively we can change from African solutions to African problems to a new phrase of African solutions to national and global problems.
Mwanaharakati Mwambili Mwagodi amekamatwa katika mpaka wa Kenya na Tanzania Lungalunga na kufikishwa mahakamani baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Mwagodi anatuhumiwa kuchapisha habari zisizo kweli kwenye mtandao wake wa X. Upande wa mashtaka unataka kumzuilia kwa siku 7, uamuzi ambao unatarajiwa kutolewa hapo kesho. Mwanahabari wetu Oded Francis anatupasha mengi.
Ripoti kuwa Mwambili Mwagodi alikuwa mikononi mwa majasusi wa DCI baada ya kukamatwa Lungalunga katika mpaka wa Kenya na Tanzania na kisha kusafirishwa hadi kituo cha polisi cha Muthaiga Nairobi, ambako baadaye alifikishwa kotini.
I've been a resident of Tanzania since 2012. I was going to wind up some of the properties I have there and do some clearance with my former employer. And on the way there, through at the Lungalunga border, I was stopped by the Immigrations Department, who informed me that I have an active warrant of arrest against my name and they cannot allow me to proceed. They handed me over to DCI Lungalunga.
Makosa yake yakiwa madai ya uchapishaji wa taarifa za kupotosha kati ya tarehe 2 na 8 Januari mwaka jana katika akaunti yake ya X kuwa taarifa za uongo zenye nia mbaya, kupotosha, kudhalilisha na maudhui za kejeli dhidi ya viongozi wa serikali. Kotini, upande wa mashtaka ukiomba siku 7 zaidi kumzuilia na kupata idhini ya kutafuta ushahidi zaidi kupitia simu yake, mawakili wake wakisema kuzuiliwa kwake kuna kiuka sheria.
Your Honor, if the court has already predetermined the matter, then I am of no service. I will not be of service if the court has already made up its mind. I will be asking that I leave the court.
Mamake Mwagodi akitaka kujua kosa halisi la mwanawe anayesema amekumbana na masaibu tangu alipozuiliwa nchini Tanzania mwaka jana.
I see nothing that Mwabili has done that threatens this government. I am watching social media every day and so many people are saying so many very serious things. Why Mwabili? What is it that he has done that is a person of such great interest? What power does he have? What money does he have even to shake this country?
Simu yake sasa ipo mikononi mwa maafisa wa upelelezi kwa uchunguzi zaidi, huku akitarajiwa kurejeshwa mahakamani hapo kesho kwa uamuzi wa iwapo upande wa mashtaka utapewa siku 7 kutamatisha uchunguzi wao au la. Sasa Mwagodi atasalia kwenye seli za Muthaiga usiku kucha. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, tunapata mapumziko mafupi, lakini usiende mbali kwani kuna mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo. Makinika ulipo. Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Yvonne Atieno aliyejitwika jukumu la kuwatetea na kuwapa mwelekeo wajane katika kaunti ya Homa Bay.
The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD *483*816#. KPC, a future you can share.
When the season changes, we adapt to the season. Some wait for better conditions, others create them. Every machine built with precision, ready for your fields. From the moment you step into our showrooms, we're ready to serve you. From Nairobi to Mombasa, Kisumu to Meru, Kitale, Nakuru and Eldoret, with genuine parts and expert service.
New Holland, with you season after season. Now at Inchcape Kenya, powering better mobility.
Sometimes dirt can give us something back. That's why I use New Omo. With naturally derived stain removers, it penetrates deep to reach the toughest stains for unbeatable stain removal.
Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band, a spoonful of difference.
Najaribu uvumilie na mtoto huyo ni wako. Unaona ameshutiwa mbele yako.
Makovu yakatoneshwa.
I got them on the act, under my roof, under my bed.
Nikapiga magoti nikamwambia daddy nisamehe.
Maisha yenye nimepitia na bibi yangu ni magumu. Hata nakumbukanga hiyo maisha nasikia naumwa sana.
Sikuwa imagine naweza zaa na mtoto aende nyumbani aniache.
Nilishindwa kwanza kumwambia juu hata sikuwa naweza hata kuamka hata kusimama.
Hakuna zito lisilo na suluhisho panapokuwa na utu na umoja. Kila Ijumaa ungana naye Lulu Hassan kuanzia saa 4 asubuhi akifungua kurasa baada ya kurasa katika Shajara.
Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Citizen Nipashe, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba baraza la wazee wa Luo limeshtumu mgawanyiko ndani ya chama cha ODM na kutoa wito wa mazungumzo kati ya mirengo inayozozana. Kwenye mkutano na waziri wa hazina kuu ya kitaifa John Mbadi, baraza hilo limeelezea wasiwasi kuhusu uhasama ndani ya chama hicho miezi minne baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wake Raila Odinga.
And I will tell you that the things that you are seeing happening today did not start yesterday. They started when Raila was alive, although they were muted. But what we are telling them is, can you come and tell us why you strongly feel that you want to go the other side? Because in Kenya, there are just two political groupings. Let's not lie to ourselves. So if you don't want to work with Ruto, who do you want to work with? You want to work with Uhuru, Wamunyoro, and the rest?
Efforts to keep ODM united, intact, and have impact in the political scene. Agenda number 2, how we, the Luo elders, can mobilize huge support to the broad-based government, especially during the 2027 elections.
Tatizo la urithi haswa wa mashamba limekuwa donda sugu kwa wajane katika maeneo mengi, kaunti ya Homa Bay ikiwa mojawapo. Hata hivyo, Yvonne Atieno, mwakilishi mteule wa masuala ya vijana katika kaunti hiyo, amejitwika jukumu la kuwatetea na kuwapa mwelekeo kina mama ambao wameondokewa na waume zao. Mbali na kuwakilisha mahakamani na baadhi yao kupata haki zao, pia ameendeleza miradi ya kuwapa makao wajane wanaoishi katika mazingira duni. Hebu tusikilize simulizi yake kwa kina katika makala yetu ya Mwanamke Bomba yanayofuata sasa.
Kwa majina naitwa Yvonne Atieno Abonyo, Mheshimiwa mteule wa wadi ambaye anasimamia masuala ya vijana katika kaunti hiki cha Homa Bay. Nilianza miradi ya kuwasaidia wajane katika hili eneo letu na pia maeneo zingine katika hii kaunti, kuwasaidia kwa mambo ya kuwajengea manyumba na pia kuwasaidia katika masako zao ya kufanya biashara zao. Mahali ambapo niko siku ya leo ni nyumba ambayo nilifanya ya 9. Nilianza kuwajengea wanawake hawa manyumba mwaka 2022 na nikaanza kuwajengea nyumba katika hilo mwaka Kwanza nilijenga majumba kama 3 hivi, lakini hili nyumba ambayo nimesimama hapa ni la 9. Kwa jumla kutoka hiyo mwaka 2022 nimeweza kufanya manyumba 17. Niliamua kufanya kazi kama hii kwa sababu nilizaliwa na mama ambaye ameishi maisha yake katika hali ya kuwa yatima kwa miaka mingi, na wazazi wake walimzaa mtoto mmoja na alikuwa msichana peke yake. Wakati wazazi wake wote walikufa, aliweza kusumbuka sana hata kupata cheti ya kupata tu shamba yao. Wakati nilikuja huku kwetu nimefika, niliamua kuanza na miradi ya kwanza kuwasaidia wajane ambao wanaweza kuwa na nyumba mzuri. Kwa mfano, katika hili boma ambayo nimekuja hapa, ni mjane ambaye ameishi kama miaka 13 kama ni mjane. Mume wake alifariki kitambo sana na kumwacha na watoto kama 5. Ile kitu ambayo ilifanya sana nikamhurumia kwa sababu napigania sana masuala ya wasichana. Jambo la tatu ambao pia wanawake wanapitia, mambo ya ardhi, kumiliki ardhi inakuwa ngumu. Wengine walifukuzwa mpaka wakaenda makwao, wengine walienda kuishi katika maduka hapa nje, lakini unapata ya kwamba inakuwa ngumu sana ili waweze kukubaliwa kurudi kwa sababu wazee wao walikufa. Na mambo kama ya kurithi, kama Wajaluo tuko na hiyo mila ya kwamba mtu bwana yake akikufa, hata ungali ukiwa mdogo, watataka pia urithiwe kama mwanamke ambaye anatoka kwa hiyo familia. Nimeweza kupigana na mambo mingi ambayo hao wajane wanapitia, kama kuchukuliwa kwa mashamba. Nimeenda kotini kwa wengine, makesi zingine tumeshinda, makesi zingine bado zinaendelea, ili waweze kupia kupata njia ambao wanaweza kujikimu kimaisha. Nimejaribu pia kuwaleta pamoja katika sako zao ili niweze kuwasaidia, kwa sababu unaweza kumjengea nyumba na kama hawezi kupata chakula ya kukula, huenda ikakuwa ngumu sana tena waende kwa kishinda wakitembea huko mtaani kutafuta chakula. Na ile kimabadiliko imeweza kuleta, umejua wengine walikuwa wameshinda wameishi katika mijini, walikuwa wameishi katika huko masokoni penye walikuwa wameishi, lakini kuwaletea majumba ambayo wanaweza kuishi katika kwa maboma zao imeleta hata heshima.
Wakati bwanangu alikufa nilifukuzwa na mashemeji, nikaenda kwetu, nikarudi. Kurudi nimepata shamba imenyakuliwa. Imekuwa shida kwangu sana. Unapata kama unaishi kwa boma na unalazimishwa kurithi. Sasa kama wewe, kama mimi sitaki kitu kama hiyo, lakini nalazimishwa eti niishi tu na shemeji yangu. Niliongea na yeye, nikamwelezea shida napitia, akakubali, akaniambia atanijengea nyumba. Aki nilishukuru, akakuja akanijengea nyumba. Nilishukuru sana. Sasa nimepata nyumba naweza lalia na watoto wangu. Naishi vizuri, naona kama maisha yangu imebadilika kidogo.
Changamoto kubwa ambayo pia nimeweza kupata, wamekuja wakakuwa wengi sana, kwa sababu unapata kama wanaenda kama 3,000 na wageni wanataka tu kwa manyumba wenye wanataka kwa mwezi peke yake unaweza pata kama 17 wanataka wajengee, na wale ni wale ambao wamekuja kwa ofisi kuulizia kama wanaweza pata usaidizi. Kwa sasa shida, changamoto kubwa sana ni hela na pia kuwasaidia hawa ili waweze kupata majumba mzuri kwa ile wakati inatakikana. Jambo kubwa sana katika bunge la kaunti ya Homa Bay ya kuleta mswada ambao inaweza kusaidia kuwatetea hao wajane. Mswada ya kwanza ni jinsi ambavyo wanaweza tetewa kwa njia ya empowerment, waweze kupata kile ambacho wanaweza kufanya. Ni mswada miwili ambayo ningependa sana iwatetee, na sana sana pia ya pili, mswada ambayo inaweza kuangalia jinsi ambavyo watoto wao wanaweza enda shule na wamalize shule na wafundishwe jinsi ambavyo serikali inasaidia, jinsi ambavyo basari inakuja na kusaidia wale ambao hawajiwezi. Ningependa kama kuna kipengee inaweza saidia specifically hili shirika la watoto ambao ni wa mayatima na wana wazazi.
Naam, tunasema hongera sana kwa kazi hiyo nzuri. Na iwapo basi kuna mwanamke mwingine ambaye unajua anafanya kazi ambayo anastahili kuvishwa taji, unaweza kutueleza kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 422422, nasi bila shaka tutamtafuta na kuhakikisha kwamba tunamwangazia hapa ndani ya Mwanamke Bomba. Tukiangazia mengine ambayo tumekuandalia usiku wa leo ni kwamba zaidi ya wanafunzi 700 bora kote nchini wamejumuika hapa Nairobi kwa mafunzo ya pamoja kabla ya kuandaa kutumwa matawi mbalimbali ya benki ya Equity kote nchini.
Wanafunzi hao watapewa fursa ya kupata mafunzo kwa miezi 6. Waliozungumza wakiatia moyo wanafunzi hao. Na akizungumza kwenye kikao hicho, mkurugenzi wa uhariri wa Royal Media Services Linus Kaikai aliwataka vijana hao kuwa na uadilifu na uwajibikaji kazini.
Someone else can inspire you, but personal integrity remains yours. It cannot be delegated. And I really hope we understand what integrity means. Integrity means being honest, consistent, and morally upright.
Sikuwa mmoja wa wale scholars wenye wanapeangwa scholarships, wale ukipata A plain ama A minus unajoin hii program. Nilichukuliwa kama top sub county student with an A plain of 83 points. Napenda kushukuru Equity sana.
I'm here as a chaperone, a mentor to these 733 students, and I'm really glad to be giving back to the society and taking care of those people how I was once taken care of.
Familia moja mtaani Soweto huko Kongowea, kaunti ya Mombasa inamtafuta mtoto wao wa miezi 5 ambaye alitoweka tangu Februari tarehe 7. Kulingana na familia hiyo, rafiki yao aliyekuwa amepewa hifadhi nyumbani kwao kwa muda ndiye aliyetoweka na mtoto huyo kwa takriban wiki 2 sasa. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaarifu mengi kutoka Mombasa.
Katika mtaa wa Soweto Kongowea, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa, mawazo yamemzonga Kahindi Mutsonga Zero baada ya mwanawe wa miezi 5 kutoweka siku 10 zilizopita. Inadaiwa rafiki ya mkewe waliyejuana kwa zaidi ya miaka 3 aliomba makazi ya muda kwao na kuanza kuishi nao, wasijue alikuwa na njama fiche.
Mchana nikaenda kwa mzee kuchukua pesa lunch, namwachia mtoto, narudi hakuna mtoto. Sasa hiyo Jumamosi nikamwambia naenda ushirika kwa saa 8, akasema mimi sitoki. Mimi nikaenda ushirika, nikakuja saa 11 hapo, kukuja ametoroka na mtoto.
Mimi nilisubiri sasa, ilifika saa 3 kamwambia bwana, sasa hii mimi siwezi vumilia, ngoja nikamtafute. Nilienda kuzunguka kule kwenye maduka, nilienda mpaka Kongowea msikiti mkubwa, sikumpata. Ikabidi nirudi tena kuja kumuuliza tena, ilikuwaje ukachia rafiki yako mtoto, kwani wewe ulikuwa wapi? Ananiambia yeye alikwenda ushirika akamwachia mtoto.
Nikamwambia uenda na mtoto wa watu, akasema yeye naenda naye. Sasa venye aliniambia mimi nikamwambia ah, na mamake anajua. Akasema ah, hakuna shida, mimi nitaenda naye. Nikamuuliza uenda saa hii? Akaniambia ah, anaenda ndani mwanzo. Venye aliniambia enda ndani, mimi nikamwacha nikaingia kwetu, yeye akarudi huku.
Picha hii ya mshukiwa ndio waliosalia nayo, fikra na mawazo ya aliko mtoto wao yakiendelea kuwaacha katika njia panda. Licha ya kuripoti kisa hiki katika kituo cha polisi, hakuna habari walizopokea. Mtaani wametafuta rafiki huyo anayedaiwa kutoweka na mtoto na hata kufika kwa wazazi wake, ila hakuna afueni na matumaini waliopata.
Nimelose hope ya maisha kwa sababu hakuna amani kwa ndoa yangu sahi. Baba mtoto ananiambia ama tumeshirikana na huyo msichana kuuza mtoto. Tumeenda paka kwao, babaka ananiambia wewe ukimpata tufanye chochote. Unaona? Nimezunguka kila mahali, nimekosa msaada. Yeah. Naomba mama wenzangu, baba wenzangu, wazazi wenzangu wanisaidie kama mama wenzao.
Familia hii inadai familia ya mshukiwa imekosa kuwajibikia aliko jamaa yao, na sasa wakiacha katika njia panda, wasijue aliko wala cha kufanya. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.
Na huku ndoa za mapema zikiendelea kuzua hofu katika eneo la kaskazini mwa Kenya, baraza la wazee wa jamii ya Wagabra na Wasamburu leo limekongamana mchana kutwa katika juhudi za kutafuta suluhu ya tatizo hilo. Kwenye mkutano huo uliofanyika katika kaunti ya Samburu, wazee hao waliafikiana kufanya jitihada zaidi kumaliza kabisa tabia ya kuozesha mapema watoto wa kike. Mwanahabari wetu Boniface Barasa alikuwepo katika kikao hicho na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Ni wazee wanachama wanaojumuisha baraza la wazee wa jamii ya Wagabra na Wasamburu wamechutama mita chache kutoka kwa kinamasi cha Kisima Samburu Magharibi, mahala ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliongoza jamii ya Wasamburu kusaini mkataba wa makubaliano wa kupiga teke ukeketaji wa mtoto wa kike, wakitoa dua kwa pamoja. Kisha baada ya kushiriki maombi ya pamoja, wanaelekea ukumbini wanakoshiriki mkao pamoja kubuni sera zitakazowezesha kukomesha kuoza binti zao mapema.
Kama wazee wa Gabra tumekuja hii distance ili tumalize ndoa ya wasichana wakiwa bado wako young kabisa, hii mambo ikome.
The Samburu elders have gone a step further earlier than the Gabra elders, and they came together just to learn from each other.
Tukapatia kila msasi, yani mzee, muwe sasa mtu ya kwanza kwako. Basi ikipatikana wewe, ikipatikana na ile mtoto umri yake ijafikia umri ya hajahitimu umri ya kuolewa, basi wewe tumepatia wewe serikali.
Samburu County and Marsabit County are so affected with child marriage. And so in regard to statistics, for Marsabit County, we are at 34%.
Viongozi eneo hilo wameridhia hatua hiyo kama itakayozaa matunda.
Kiasi kubwa sana itapunguza sana ndoa za mapema za watoto, kwa sababu hapa kulikuwa na hiyo declaration ya Kisima wa Samburu na Marsabit tulikuwa na declaration ya Bagadha ya FGM.
Child marriage issues, FGM, we are playing our role in terms of providing basic educations to our children.
Wazee hao wana jukumu la kuendeleza kampeni hiyo nyanjani.
Vikao hivi vinatarajiwa kuwa na natija na kuzidisha nguvu kazi ya kukomesha ndoa za utotoni na ukeketaji wa mtoto wa kike katika jamii za wafugaji ili kuhakiki kwamba vita hivyo vinafanikishwa kikamilifu. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.
The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD star 483 star 816 hash. KPC, a future you can share. Kenya Pipeline has been the region's backbone for 52 years. Now you can be part of this future. The Kenya Pipeline Company IPO is now open at a share price of 9 shillings. Apply online through kpcipo.e-offer.app or USSD star 483 star 816 hash. Be part of a 52-year history. KPC, a future you can share.
Hi everyone, my name is Warren Atunga. I'm a proud beneficiary of Cooperative Bank Foundation and I'm an air traffic controller at JKIA. Growing up with a passion for aviation, the scholarship from the Cooperative Bank Foundation was a turning point for me. As an air traffic controller, I'm positioned at the tower control. The tower control is a unit that now ensures traffic on the aerodrome operating on the maneuvering area of the Jomo Kenyatta. So from my space now, I ensure that they've landed in and taken off safe before transferring it to the next unit, which is the approach control. ATC actually is a very teamwork, a very high collaborated job where you also have to have that interpersonal skills to relate with different units. I'm part of the community product. It's through the community that I'm where I am. Being a beneficiary of the Cooperative Bank Foundation has taught me power of community and support.
Oh, these roses are so beautiful. Even the arrangement is beautiful.
Please, let me make your life more beautiful.
Very well then, explain to me, what about you and Elvia?
It's over between us.
Hmm?
Naam, tukigeukia spoti sasa ni kwamba Mfaransa Julien Mette amechukua rasmi hatamu katika timu ya Tusker FC kufuatia kufutwa kazi kwa Charles Okere kama kocha mkuu. Met atakuwa na Anthony Kimani kama msaidizi wake, Kimani akicheza jukumu sawa katika timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars. Okere amekuwa kwenye usukani wa Tusker FC kwa misimu miwili na kuacha mabingwa hao wa zamani katika nafasi ya 9 katika ligi kuu ya Kenya, point 15 nyuma ya viongozi Gor Mahia. Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha taarifa hizi tunasema asante sana kwa kutizama. Mimi na wewe tukutane kesho ndani ya Jukwaa la Afya tukiwa tunaangazia matatizo ya moyo kwa watoto. Tutakuwa na wataalam ambao watatujuza mengi kuhusiana na hali hizo. Hadi hapo kesho, kwa heri.